Started with a desk and a dream in your hand. Early mornings turning into late night plans. Every milestone, every laugh we shared, built a legacy with heart and care. All those moments, they brought us here to raise a glass and cheer the years. Here's to you, here's to your story, a lifetime of work, a crown of glory. We sing together, the joy is clear. Happy retirement, your time is here. Coffee cups and calendars filled every day. But you found a smile along the way. Through the highs, through the trials, you stood tall. And we're so proud as we recall. Now it's laughter, now it's cheer. We celebrate your grand career.
Hii na kujumuika na nyinyi. Kwa hivyo kabla hatujaanza, nitaomba tu tusimame na tutakapokaribisha, najua tunaweza imba, si ni kweli? Na wimbo haibagui. Kwa hivyo nataka tu tusimame tuimbe, tukiimba alafu tukaribishe mnenaji wetu, si ni kweli? Na sijui kama procedure ni hiyo, tuimbe alafu tukaribishe elder wetu, atatuongoza sehemu tunaelekea. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, tunakuinua, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 oh, ni wewe, uhimidiwe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. En mana in, Wuod Nyasaye, en mana in, in emiromo, en mana in, Wuod Nyasaye, en mana in, in emiromo ya, en mana in, Wuod Nyasaye to en mana in, in emiromo ya, en mana in, Wuod Nyasaye, en mana in, in emiromo. Ting' ating'a dwondi malo ipak Nyasaye gokinyini. Father, we thank you. We bless you for everything. You've granted us journey mercies to this place, and we have all the reasons, my God, to thank you. It is not because we are able, neither it is because, King of Glory, we deserve. But Lord God Almighty, your favors walk together with us, and we've reached this place, my God, because of thy grace.
All things that we are going to do into this place, we pray for your favor. The Lord cover us, King of Glory, by the blood of Jesus Christ. We want to pray, King of Glory, that let your peace reign, my Father. Let wisdom prevail in everything that you are going to do, King of Glory, that we may have success and breakthrough in the name of our Lord Jesus, we pray. Amen. I want us, because it is a sherehe, we do a song that we want to clap our hands. Si ni kweli? We are in a sherehe. Wan e nyasi, donge? Koro nyasi nyaka wapamie, donge? Nyasi nyaka watim ang'o? Lakane kumor, jawa. Oche, dire moro mane iwuotho ka ji odiyore ahinya cha tinde onge. We just have to celebrate. Bwana asifiwe. Ile siku ambao watu walikuwa wanatembea kwetu kitambo, ungeenda kwa mama mkwe, unakaa unajikunja kabisa, hata wataki waone ukitabasamu. But things have changed, eh? Bwana asifiwe. So we can have a celebratory mood. Tunaweza sherekea maana Mungu ametenda, si ni kweli? So I want us to make a joyful noise and we clap our hands as we celebrate, as we do a praise. Donge kamano? Si ni hivyo jamani? Donge kamano? Wachni kamano kendo. Donge kamano? Donge kamano? I want us to put a mood of celebration, eh? Because God has provided a time. Wakati mwingi watu wakikusanyika unasikia, oh, matanga, kilio. But this is a moment of celebration. Si ni kweli? So we want to do a celebration in the name of Jesus. So prepare your hands. I want just to put this microphone down as we prepare our hands to give a clap. Bwana Yesu, maneno haraka leo.
Bwana Yesu, maneno haraka leo.
Oh, Bwana Yesu, maneno haraka leo.
Bwana Yesu, maneno haraka leo.
Okumba Yesu, maneno haraka leo.
Bwana Yesu, maneno haraka leo.
Bwana Yesu, maneno changaka leo.
Bwana Yesu, maneno haraka leo.
Bwana Yesu, maneno konya kaleo. Deka
Bwana Yesu, maneno haraka leo.
Oh, Bwana Yesu, maneno changaka leo.
Bwana Yesu, maneno haraka leo.
Oh, Bwana Inyalo Nyasaye, an ang'eyo ni nyalo, an ang'eyo ni nyalo, an ang'eyo ni nyalo Nyasaye. An ang'eyo ni nyalo, an ang'eyo ni nyalo, an ang'eyo ni nyalo Nyasaye. An ang'eyo ni nyalo. Amen.
Kama tumesimama tu hivyo, tuombe kwa ajili ya neno. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii tunapoenda kusikia kutoka kwako Baba, uweze kutubariki tunaposikia neno lako. Bariki kila mmoja wetu na ukatutende mema Bwana. Mtumishi wako anaposimama Bwana, utunenee ukapate kubariki kwa jina la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini. Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi tunapokaribisha neno. Karibu sana Bishop. Karibu sana.
Ajili ya siku ya leo, jina yangu ni Bishop Adan, kanisa ya World Wide Gospel Church. Tuko pale Hispania. Miaka mingi tuliishi Kericho sana kabla tukuje pande hii. Huyu ndio mke wangu, tulifanya harusi kanisani, tulihubiri na watoto na wajukuu walikuja Christmas, wengine wamerudi, wale wanafanya kazi, wengine watarudi Januari. Kwa hivyo leo tunashukuru Mungu kufika hapa. Brother Ben pamoja na dada tulikutana kanisani tu kabla dada aende Nairobi. Kwa muda huu tulikaa pamoja na tunashukuru kwa hiyo. Tena huyu ndugu akanifahamisha miezi tu ya Disemba on 29 nina jambo nataka siku hiyo tuwe pamoja. Katikati tulikaa tu Hispania, wengi ni watu kutoka Nakuru, Nairobi, Kiambu, Area Njoro, Kericho, Nyandarua, Nyeri, mara nyingi wanasafiri.
wakati ya Krismasi. Kupata watu haraka haraka si rahisi. Sasa watarudi wote Jumapili, wote ndio wajiandae, waruke mwaka, tufungue shule. Nimeambiwa maneno machache na mimi nitaongea kwa ufupi, alafu tumalize upande wetu, sherehe iendelee. Na leo ni siku kubwa. Sisi tulifanya kanisani na tulitangulia na mambo ya kwenda nyumbani kwanza, kupeana mali, kubaliwa, turudi kanisani kupanga harusi miezi na miezi. Sasa hii ndoa ni ndoa, mtu kukuja nyumbani ni jambo mzuri. Nilifikiri kwa ndoa sasa hii watu wengi hawana cheti cha ndoa, hawana, na wengi tu wamechukuana na watu wameishi hawana cheti cha ndoa, na maisha yanabadilika sasa. Katika sheria ya Kenya kuna mambo mengi, unatambulikana wewe umeoa, huyu ni mke wako halali, huyu ni mume wako halali kisheria, na inafaa sana. Mimi nataka soma tu neno kidogo na baadaye sitawachokesha. Naona wengine wakisema mvua itanyesha, kweli itanyesha. Watu walituambia tuombe mvua inyeshe kanisani, tumeomba imenyesha, tena mnapiga kelele, barabara ni mbaya. Ni si nyinyi mliomba? Si Mungu amejibu? Si amejibu maombi? Sasa msinungunike. Nataka soma tu kitabu cha Waebrania chapter 13 verse 4 peke yake. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atahukumia adhabu. Mungu ni Mungu wa ndoa, anaheshimu ndoa. Yeye ndiye alianzisha katika shamba la Edeni, na akasema si vyema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi anayefanana na yeye. Hiyo ni shauri ya Mungu. Kuna planning, yeye alikuwa na plan, baadaye alifanya. Si vyema mtu kukaa peke yake, awe na mwenziwe. Sasa hapa kama kuna mtu hajaoa atajipanga, na umetosha wakati wa kuoa. Na Mungu akalalisha Adam, Biblia inasema usingizi. Kwa hivyo Mungu ndio alifanya operation ya kwanza, akatoa ubavu moja ya Adam, akatengeneza mwanamke. Adam alipoamka, maana alikuwa amezoea wanyama, miti, ndege wa angani, hakuona Hawa. Mara kwanza kuona mtu kama yeye kwa hiyo shamba la Edeni, na akasema huyu ni nyama ya nyama yangu, mifupa ya mifupa yangu. Hakukosea. Kwa hivyo ataitwa mwanamke. Mungu akabariki ndoa mwenyewe, akawabariki, akaongea maneno Mungu mwenyewe, na Akasema zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi. Hiyo ndio maneno ya Mungu. Kufika mahali kama hapa ni heshima, hata sio pesa sana, sio mambo makubwa sana. Heshima ni heshima. Mtu kujitambulisha ni heshima. Watoto kujileta mbele ya wazazi ni heshima. Tumefika, tubarikiwe na wazazi, twende kwa baba, twende kwa mama, wandugu na wakaka wengine, twende mbele zao, na hiyo ni heshima. Sasa Ben leo amekuja kujistaki, anaona mashtaka. Alikuwa alichukua mtoto mwenyewe amekaa, leo anakuja fanya rasmi. Sasa mashtaka iliishe, mambo ya clear. Kwa hivyo sisi tumekuja kutimiza mapenzi ya Mungu ya kwamba ndoa iheshimiwe kwa heshima ya neno la Mungu kama Wakristo. Tumefika na tunawapongeza, tunawatia moyo, tunawaambia kwamba kile mnafanya ni sawa, ni mzuri na ni heri. Lakini kwenu hakuna maneno mingi. Mkienda upande wa Murang'a, upande wa Kiambu, kwa siku kama hii leo ndio unaona maneno vizuri vizuri. Oh, wewe ndio ulichukua mtoto wetu, ni wewe eh? Wewe karibu. Umekuja. Umefika? Hapa nani ameoa Kiambu? Hakuna hata moja. Nani ameoa Murang'a? Hakuna. Fukeni ng'ambo hapa tu mwende mulete moja. Alafu mwende mtaona maneno. Ndio utajua kumbe jambo ni serious. Kwa hivyo ndoa zetu na ndugu zetu, kama kuna moja hajafanya vile Ben alifanya, fanyeni. Fanyeni hivyo. Na hata Ben ukimaliza hii, chukua cheti cha serikali. Mke wako huyu mke kabisa kisheria ni halali, maana dunia hii hatujui sana mambo ya kesho, ni Mungu anajua. Sisi tumekuja kwa heshima ya ndoa kama watu wa Mungu. Kama ulifanya hivyo kabla hujaokoka, sasa tengeneza maneno yako na Mungu atawabariki. Ndoa iheshimiwe. Najua sisi ndoa zetu za Afrika haina heshima, utamaduni imevamia, utamaduni iko heshima ya ndoa, lakini tunajaribu polepole, tunajaribu polepole kama kanisa, tunajaribu polepole, watu wafahamu, watu waelewe maana ya ndoa. Biblia inasema apataye mke anapata kitu mzuri, kitu njema, apataye mke. Sisi leo tunaona kwamba dada na huyu hatufanyi ndoa ya jinsia moja, maana siku hizi kuna watu wanasema kwamba Mungu anasema atafanyia mtu anafanana, sema mtu ana ndevu kama mimi, mtu ana masarufu kama mimi, mtu ana sauti kama mimi, ndio anafanana na mimi. Wale wanapindua neno la Mungu, wanapindua sema sasa kama Mungu alisema ya kwamba atafanyia huyu mtu anafanana na yeye, si ni mtu kama mimi ana ndevu, mtu kama ana masarufu, sauti ni kama yangu, anavaa long, mwanaume, ndio watu wanapotea. Sasa sisi yetu ni kutimiza neno la Mungu. Kila mtu atambue mume wake, atambue mke wake. Nje ya ndoa kuna aibu nyingi zimeshatokea na zinatokea.
Mungu anaheshimu ndoa. Siwezi kuongea mengi, nataja juu juu. Sasa ndoa inaheshimiwa na watu wote, kila mtu aheshimu ndoa na Mungu atabariki. Jambo lingine, kuna neno Yesu ametamka katika Mathayo 19, nafikiri nitamaliza na hiyo kwa ajili ya saa yetu vile ilivyo. Pia hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke, akasema kwa sababu huyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili moja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hii ni debate kubwa sana. Mafarisayo wanataka kujua mtu kuacha huyu na kuoa mwingine na kupata hati ya talaka, kufukuza huyu kulete huyu. Yesu alikomesha. Nao walisema imekuwaje basi Musa alituruhusu kupeana hati ya talaka? Akasema kwa ajili ya ugumu ya mioyo yenu. Waisraeli walikuwa na moyo migumu tangia mwanzo, sio hivyo? Yale aliyowaumba, aliumba watu wawili, mtu mume na mtu mke. Na hata leo tumekuja hapa tunasherehekea, tunafurahi. Hata tukitoka hapa, kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asiwatenganishe kwa jambo lolote, for any reason, asiwatenganishe. Mambo ya polygamy, mtu kwa na wake mmoja, mbili, tatu, nne, hiyo haikuwa Mungu. Hata siku hizi vijana wa kusoma wa JC wamekataa. Ni moja tu. Na Yesu akamwambia watu wenye moyo mgumu wa Israeli, tangia mwanzo kwa hivyo. Na akasema kwamba kile Mungu aliunganisha mwanadamu asiwatenganishe. Na tunasema kwamba kanisani kile itawatenganisha ni nini? Mauti pekee. Mauti pekee. Na wewe usiwe mauti. Kuingia katikati ya mke wa mtu na mume wa mtu. Usiwe mauti. Usiingie katikati. Mwanamke na mume hawakosanagi. Hata wakikosana peke yao watarudiana. Hata mupeleke court watengane, wataenda barabarani, watazunguka, hasira itapoa, watakutana huko mtoni, wanaenda hao peke yao. Kwa hivyo hata unapofanya kesi ya mume na mke, useme mume wako ni mbaya ama mke wako ni. Leo ukisabu wana form 4 walitoka shule juzi, fresh mind, 41 years. Sijawahi kumfukuza na hatujawahi kupigana. Hii sukari iko mingi, chumvi iko mingi, hiyo ni kawaida. Sio ni kawaida? Leo umechelewa, kesho umechelewa, leo iko wapi na wewe? Hiyo this is common. Najua huyu ni mke wangu, si dada yangu. Mimi nilizaliwa mwingine, naye alizaliwa kwa mwingine. Ile ni environment mama yangu alinilea, si ya huyu. Na hata kwao si kwetu. Sasa tunakutana watu wawili ambao wamesoma course tofauti ya nyumbani kwao. Sasa kuelewana inachukua muda. Ndoa iheshimiwe na ndoa ifumuliwe. Usisake mwingine. Penda mke wako. Sisi wanaume tumepewa kupenda wake zetu. Ukisikia Biblia inasema penda mke wako, kumbuka kuna shida. Iko shida. Wanaume hawana upendo. Naye mama anaambiwa heshimu Kumbuka kuna shida. Kuna shida. Kuna shida hapo. Upande wa upendo, upande wa heshima. Iko shida. Ukisikia Biblia inarudia, iko shida, refreshment, eh? Hata mwalimu baada ya watoto kusoma, si unafanyanga ile unaitwa nini?
Revision.
Revision. Si unarudia kwa ajili ya mtihani. Ukisikia Biblia inasema mwanaume apende mkewe, kuna shida katika upendo. Wewe unafikiri mwanaume kama mimi na kwangu nyumbani hapa, naenda hapa Awendo, napima nyama kilo 1 na ni peke yangu, watoto hakuna, mama hakuna, lete nyama kilo 1, weka kila kitu, na mimi nakula, nipe soda baridi, namaliza peke yangu, nakuja nyumbani. Ukifika nyumbani hapa watu nakatakata mboga sukuma wiki. Unaonaje tabia hiyo? Utakula? Hapana. Na hii mboga na kaji? Hii mboga sita. Wewe unakula nyama huko, na hii hakuna nyama. Na mboga haina nyama na test namna hiyo. Usipige kelele, kula hiyo. Kama umeweka nyama, sitakuwa mzuri. Ndoa heshima ya watu wote. Na kilichounganishwa na usijaribu kumwambia mke wako nilikutana na mama yako town na ameniambia nikusalamie. Usijaribu. Ukuje, mimi nataka bei, lakini sema wanaume ni wengi. Si wako wengi? Sio bei peke yake, si ndio? Si wako wengi? Nachukua bei kama exam. Usijaribu ukutane. Unajua kwa nini? Hata mimi mke wangu wakati nilioa, sura yako kama hivi. Alikuwa mrembo kabisa mzuri. Bila kupaka hii kitu yote. Original kabisa. Na mimi naye siku hiyo nilikuwa kijana mzuri. Hata sikuwa na tumbo. Nilikuwa strong. Mzuri kabisa. Sasa vile maisha nienda, uzee na ingi. Sasa katika msafara ya safari ya maisha, mtu anaona, hii mke wangu si kama zamani. Siku hizi akitembea, shape inapotea. Naye mzee, ai, hata hii mzee si kama zamani. Tunaita watoto wa zamani, njooni tufanye refresh tena. Wewe ni ule ule tu, ni miaka imeleta shida. Na mzee haina dawa. Mzee haina dawa. Nasikia nikizeeka, si hata inazeeka. Nikisonga, si hata inasonga. Nani anachekelea mwingine? Si ndio? Labda hapa kuna wakati mlioana, kuna mtu alikula kila kitu, alikula sukuma wiki, alikunywa chai ya sukari, alikunywa soda, alikunywa uji, lakini afika wakati asikia sikunywi chai ya sukari, sikuli nyama, sikuli mafuta. Usiweke majani. Maziwa weka kidogo. Kidogo tu. Maisha inafanya nini? Vumilia yeye hivyo tu alivyo. Maana maisha ndio ilianza. Tuelekea mbele hivyo, maisha ni hivyo. Kuna wengine Mungu alibariki afya yao. Wana afya nzuri katika jina la Yesu Kristo. Si Mungu abariki. Hii ni wakati wa sherehe. Tafadhali sisi wazee wa zamani, wacha na Gen Z. Tukwende hata wake zetu, pelekeni hata Migori hapa haraka hapa, out kidogo. Toa hapa shambani kidogo, peleka hapa town, akunywe juice, arudi nyumbani. Fikisha hapa, mwambia hii ni sausage. Najua umesahau. Mwambia shambani hakuna, hii ni sausage na hii ni mayai na hii ni juice. Kunywa. Chips iko kula. Akisema hapana hapo nini viazi kutoka Molo. Kula hii. Mama akikula anasikia akirudi nyumbani sema Omera. Leo nilipelekwa mahali ingine. Atakukumbusha tena sema nisema ingine unirudishe. Na usijaribu kuambia mke wako umezeeka. Usijaribu. Mwambie wewe hujazeeka, wewe mzuri. Hujazeeka kabisa. Tia moyo. Mwambie ni mzuri kabisa. Unajua mwanamke hazeekangi. Mwanaume tunazeeka. Sisi tunazeekaga magoti. Wanaume tunasema tunatembea kidogo, magoti ndio shida yetu. Hawa wana shida magoti. Basi ndugu, nisiongee mengi. Brother Ben, God bless you. Mungu akubariki kwa kutuleta mahali hapa. Si ndoa heshima na watu wote. Kama sio ndoa hatukakuja hapa. God bless you. Wacha tuombe, alafu turudiane maiki, jambo lingine endelee. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu.
Kwa ajili ya siku hii tarehe 29 ambao tuliomba tufike siku hii. Bwana umetenda hivyo, jina lako libarikiwe. Nabariki familia yote mbili katika jina lako. Nabariki hii sherehe katika jina la Yesu. Mungu, wewe ukiheshimiwa na wewe unatukuza watu wako. Wabariki katika jina la Yesu. Tunabariki boma hii yote kwa ajili ya neema yako. Tumefikisha hapo katika neno. Sherehe inayobaki uongoze. Wageni wote waliokuja wabariki. Boma hii ibarikiwe katika neema yako. Wawe mfano mzuri, utukufu wa jina lako ubarikiwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tumeamini. Si Mungu abariki. Ukifika Hispania uuliza Pastor Adan, anajulikana sana. Kama una shida yote kusaidia, karibu sana. Bwana abariki.
Amen. Neno ni power. Wakati wote mtakuwa na sherehe fulani, mnakubali Mungu awaongeleshe. Alafu zingine zinafuata. Mimi sikujitaja jina, mimi naitwa John Kamau ama Baba Jini. Mimi ni mkaaji wa Sirari. Hawa ndugu wote tunaona nao Sirari. Hata sikujua kwamba tutakutana nao hapa. Unajua kuishi vizuri na watu, hata kama msalimiani mnaonea mbali, ni vizuri. Hamjui mtakutana wapi. Si unajua tumekutana hapa, hatukujua kama tutakutana. Hatukupanga tutakutana. Lakini kwa sababu tunaishi vizuri Sirari na Mungu ametubariki, basi tukiwaona tunafurahi. Kwa hivyo nimeshukuru sana kwa sababu ya kunisikiza na kunipa nafasi hiyo niweze kuwaongoza. Kwa hivyo mimi nitamalizia hapo, niweze kurudishia Master of Ceremony kipaza sauti ili aweze kuendelea. Master of Ceremony, nimekushukuru, ubarikiwe sana.
Asante.
Nakurudishia mkutano.
Asante sana. Ni wangapi wako na furaha kusikia injili kama hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Oh, tuko na wafanyikazi wa Soni wameingia hapa. Wabiro miyogi thuolo mondo mi gimoswa e seche mowinjore. Oh, gimoro timore ni Kijaluo ni lugha ya kitaifa, niseme tu Kijaluo. Anasema ni Kijaluo, hata Obama si aliongea Kijaluo hapa. Hata Ruto akikuja Migori anaongea tu Kijaluo. Sasa anasema niongee Kijaluo ni lugha ya kitaifa. Lakini chukua mic, utranslate kidogo basi. Tafsiri, tafsiri. Tafsiri, tafsiri.
Asante.
Sasa sijui niseme Kijaluo, sijui niseme Kiswahili, sijui niseme Kiingereza. Simama, simama, simama. Kama umechukua hiyo kitu, sasa kuja pande hii.
Yeyote ile. Asante.
Sasa wewe si mgeni tena. Kuja tu pande hii.
Leo ni siku ya furaha.
Leo ni siku ya furaha. Lakini hatujafurahi. Hatujafurahi hata kidogo.
Wasemor mang'eny.
Umefurahi nini? Hata nikikuuliza.
Chopo no kende.
Oh, kufika hapa ndio imekuwa Shangilia basi.
Osemora magora piny.
Amen. Amen, amen, amen.
Sawa.
Amen.
Wan mamor kabisa.
Oh.
Kama.
Owacho ni wan mamor. Si ndio?
Ya.
Mchungaji, wan mamor unaelewa? Oh. Oh, ni wewe ni wa kwetu sasa. Sasa kuna wimbo mwingine tunataka kuweka pale.
Nitie wer moro idwa ket kanyo.
Lakini kabla hiyo wimbo ianze, tunataka kupea Jackie nafasi.
Kapok okete, Wadwa miyo Jackie nafas.
Mondo mi owach wach matin.
Ndik kodwa kidogo, atuongeleshe kidogo.
Mondo mi orwaknwa jaduong'.
Ili akaribishe mzee.
Mondo tok chiemo.
Atukaribishe kwa boma, alafu baada ya kula.
Jackie, kabla uende, kuja, wacha kuwa na haraka. Hiyo ni mor kwa sababu hiyo ni nini? Relax, sijakugonyo bado.
Pok ogolo thuolo.
Poka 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 mi thuolo.
Hujapewa nafasi.
By the way, an e or maduong' dala ka, ageni jomoko kiaya.
Kata kamano, Huyu ndiye mkwerema mkubwa kwa hivyo.
An e or maduong' dala ka.
Yeye ndiye mkwerema mkubwa.
Koro kata kunena kata kawuoyo, to ung'iya gi wang' maber.
Anasema muangalie macho mazuri.
Nikech kaloro gerini, to ng'ama donjo koro onge.
Akifunga hakuna atakayeingia.
Mchungaji, umeelewa hapo? Hapo umepata. Jackie, wadwa ni rwak jaduong'. To ka jaduong' ang' duogo, to wachako nyasi. Nikech ka ne wantie kama. Oh,
Anaomba ukaribishe mzee ili wakati tutaanza sherehe.
Wan gi Ben biro neno pacho.
Ben amekuja kuona nyumbani.
Wan gi Ben obiro rwako jaduong'.
Amekuja kukaribisha mzee.
To jaduong' bende noneno ni ndalo ni kidwa rwake.
Mzee pia aliona kwa kuwa anakaribishwa leo,
To goye ne Nyasaye erokamano kuom service manotiyo godo ndalo higni 38 kamano.
ashukuru Mungu kwa ile miaka Mungu amempa nafasi ya kazi.
Koro jaduong' dwa duogo in style.
Mzee anarudi kwa namna nyingine,
Kendo jaduong' dwa duogo ne Nyasaye erokamano.
anakuja kushukuru Mungu.
Kendo kineno family mare, obedo piny dwa appreciate jaduong'.
Ukiona familia wamekaa wametulia, wanataka kushukuru mzee.
Adwa wacho niya, wadwa appreciate jaduong'.
Nataka kusema hivi, tunataka kuongeza mzee, kupongeza mzee.
Kane ok iting'o gimoro,
Kama hukubeba chochote, kuna M-Pesa, utapewa namba, bahasha ipo, na kama ulikuja na lori itawekwa tu kwenye mkono wa mzee.
M-Pesa nitie. Ang' wamiyi namba, basa nitie. To ka nibiro gi lori, be ang' wakete lwet jaduong'. Koro nyasi koro kwadwa chako.
Kwa hivyo basi sherehe ndio kuanza.
Jackie, wach matin, wach matin.
Jackie, hivyo basi sema jambo ukaribishe
Kidogo tuseme tu kidogo, karibisha wageni, alafu tuanze.
Praise God.
mzee kwa siku ya leo.
Kuom odiochieng' machalo kama, moyienwa mondo wachop.
Amefanya, amekubali tumekutana hapa nyumbani.
Kok ng'uono mare,
Kama sio heshima zake Mungu hatungefika hapa leo.
to ok dwa chopo kawuono. Arwakou e nyasini.
Nimewakaribisha kwa sherehe ya leo.
Sherehe kaka okonu en chieng' diriyo.
Vile mmeambiwa ni mara mbili sherehe.
Ok ni jaduong' ni pok nobiro ka,
Sio kwamba mzee wangu hakuwa amekuja huku,
lakini ne wadar wabiro malo koni.
ila alikuja kwa ni vile tu tumesonga tumekuja juu.
Koro ne pok obiro officially.
So hajakanyaga hii boma, tumesongea juu.
Nikech ne jaduong' ne nigi sherehe,
Kwa kuwa mzee amekuwa na sherehe,
ne mano thuolo mana mondo obi e sherehe mar babagi.
hivyo basi alipata nafasi kuja kukanyaga hii boma na akaribie sherehe ya mzee.
Koro warwakou mang'eny.
Tunakaribisha sana
Nyakwar Orwa,
mjukuu wa Orwa,
mano babawa.
huyo ni baba yangu, mzee mwenye hana neno,
Jaduong' maonge wach. Otemonwa kar nyalone.
amefanya kadri ya uwezo wake.
Nyasaye otimone ng'uono.
Mungu amemfanyia mpango.
Ji mang'eny chako tich
Wengi wanaanza kazi ila hawafikii miaka yao,
to ok giritaya. Jomoko bende iriembo.
wengine wanafukuzwa.
To ento nikech ng'uono mar Nyasaye,
Kwa neema ya Mungu yeye amefanya kazi na amefikiza miaka inatakikana.
otieko moduogo dala. Wago ne Nyasaye erokamano.
Tunamshukuru Mungu.
Ok wapam ne Jehova Nyasaye.
Tumpigie makofi kwa hilo jambo nzuri Mungu ametenda.
Koro arwakou mang'eny.
Tunawakaribisha sana.
Nyasaye oritnau, oumnau.
Mungu awalinde, awatende mema.
Akwayo ng'uono chuth yorwa cha
Naomba msamaha kabisa kwa hiyo njia yetu iko na matope.
en gi chuodho, lakini mbele ka adhi manyo MCA adhi lose.
Hapa mbeleni nitatafuta UMC, nitarekebisha hiyo njia.
Udhi biro gi gari nywe.
Mutakuja tu nywe mpaka nyumbani.
May God bless you.
Mbarikiwe.
Twaingia lango lako na sifa, tumejawa shukurani moyoni. Sadaka hizi Baba uzipokee, kwa mazuri uliyotutendea. Twaingia lango lako na sifa, tumejawa shukurani moyoni. Sadaka hizi Baba uzipokee, kwa mazuri uliyotutendea. Twaingia lango lako,
Usiniache nizame pabaya, usiniache nilie dadi, usiniache nilie pabaya, usiniache nilie, usiniache baba, usiniache nilie, usiniache baba, usiniache nianguke, usiniache yawe, usiniache nianguke, usiniache baba, usiniache nizame, usiniache yawe, usiniache nizame, usiniache baba, niepushe mambo mabaya, niepushe mambo mabaya Baba, niepushe na ndoa mbaya, niepushe na mambo mbaya Baba, marafiki
Mimi kitu ningesema
Gima dawachi en wuonwa
ni baba yangu, na nikiona akiwa kiasi hivyo na amefikia kiwango hicho,
kochopo e higagi wagone Nyasaye erokamano.
nashukuru sana Mungu. Kama vile wengine walitaja ya kwamba si wengi wanafika umri huu wa kuretire,
Kaka joma ng'eny osewacho ni ji mang'eny ok chop e higano,
lakini sasa hizi tunaona baba yetu ameendelea vizuri
waneno ka wuonwa odhi maber, Nyasaye otelone.
na Mungu amemsaidia. Kwa hivyo langu tu ni kushukuru Mungu
Mara en ni mondo wago Nyasaye erokamano Nyasaye,
na kumwombea kwamba bado ana miaka nyingi ya kuishi katika dunia hii
kendo walemone miaka mang'eny podi.
na bado ana mengi ya kutekeleza katika jamii,
Pod en gi weche mang'eny monego otim e family ne.
kwa sababu sasa amebaki mzee wa ushauri
Obiro bedo jawach
wa familia na hata wa maeneo ya karibu.
mar gweng' kata nyuola.
Kwa hivyo mzee, Mungu akubariki sana.
Nyasaye otelni,
Hayo tu ndio mimi naweza sema ya kwamba Mungu ambariki.
matin gi wanyalo wacho, Nyasaye mondo otelni.
Amen.
Amen.
Imetosha.
Omba tu mzee akae kwa kiti ili tuanze sasa.
Baba wetu wa mbinguni, twaje mbele zako wakati huu, mfalme wa amani. Twashukuru Bwana kwa sababu ya miaka ambayo umeleta huyu mzee tangu alipokuwa kazini na wakati huu ambapo tunasherehekea siku hii ya leo, mfalme wa amani. Mbariki Bwana, mwezeshe na umbariki katika miaka ambayo imebakia na katika shughuli zake za hapa nyumbani, ukaweze kumbarikia na kumwezesha. Kwa jina la Yesu Kristo twaomba na hata tumeamini. Amina.
wabaya, niepushe, niepushe na mambo mbaya Baba, siasa mbaya, niepushe, ajali barabarani, niepushe Baba, niepushe na mambo mbaya, niepushe na mambo mbaya Baba, kanisa mbaya, niepushe, niepushe na mambo mbaya Baba.
Thank you.
Iko na mambo mawili
En gi weche ariyo
au matatu.
kata adek.
Moja, kiti inamaanisha heshima.
Mokwongo, kom nyiso luoro,
Ya pili, kiti inamaanisha utawala.
luor. Mar ariyo nyiso telo.
Viatu inamaanisha shughuli,
Wuor nyiso wuoth mane mbeleni,
kutembea huko na kufanya kazi.
kaka itiyo.
Heshima, utawala, shughuli.
Luor, telo, to gi tije mane mbeleni.
Dongo wacho. Mano emomiyo ber bedo gi jadolo e dierwa.
Hiyo ndio uzuri wa kukaa na mtumishi katikati yetu.
Nikech iwinjo kata kiwacho niya,
Nasikia hata wanavyosema
ni ibiro rwakwa gi tim makare.
tutavalishwa na matendo mema, matendo mema.
Tim makare. Nyiso ni kare ok ber ka ng'ato wuotho ang'owa? Duk.
Ina maana haifai mtu akitembea uchi.
Good. Wadhi e kiwango machielo.
Tunaelekea kiwango nyingine.
Adwa ni mondo mi mama
Naomba mama
mondo oket ne jaduong' ogudu.
amvalishe mzee kofia cha enzi.
Sasa mchungaji atatueleza kidogo tena vile amesema
Tena mchungaji biro nyisowa kendo matin
kuhusu hiyo kofia.
Kofia.
Kabla aweke kwanza ama si ndio?
kaluwore gi wach ogudu.
Nieleze aweke.
Leza alafu aweke.
Obiro lero mondi.
Kofia inamaanisha ushindi na utukufu.
Ogudu nyiso loch gi duong'.
Si nimesema?
Yeah.
Heshima na utukufu.
Loch gi duong'.
Which means ni mzee will rule forever e dalani. Si ndio? Good.
Nyiso jaduong' biro dalani nyaka chieng'.
Mano is your time. To ere bling bling? Ere bling bling? Ne, mama wacho niya, odwa dhi in style. DJ. Ya, ing'eni mae ng'o tiyo wadgi, donge? Mae ng'o tiyo wadgi.
Hai Baba tembea, leo hii tembea, twakuita tembea, Baba tembea, kwa mashule tembea, walinde tembea, kwa wagonjwa tembea, Baba tembea, tubariki tembea, utuponye tembea, hai Baba tembea, sana tembea, hey Baba tembea, Amina tembea, tembea tembea, leo hii tembea, twakuita tembea, Amina tembea, sasa hivi tembea, kanisani tembea, hospitalini tembea, magerezani tembea, ai Baba tembea, tembea tembea, ukibariki, ukilinda, ukiponya, ai Baba, ai Amina tembea, nakuita tembea, leo hii tembea, ukitukuza tembea, ai tembea, kwa wagonjwa tembea, Baba tembea, Amina tembea, twakuhitaji Yesu, Baba tembea, Elohim, Baba tembea, El Shaddai, Baba tembea, Yahweh, Baba tembea, ubariki, utuponye, utulinde. Ozambe, Ozambe, Ozambe nangai, Ozambe, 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 Ozambe nangai, Ozambe. Anajua kunilinda Yesu, anajua kunipenda Yesu, anajua kunitetea Yesu, anajua kunilisha Yesu, anajua kuniridhisha Yesu, anajua kunitosha Yesu, anajua kuniponya Yesu, anajua kunisikiza Yesu. Oh, ai, Baba tembea, ai, Amina tembea, leo hii tembea, nakuita tembea, kwa wagonjwa tembea,
Matin moro ang' nawacho e Kisungu kata Kiswahili. Ne jodolo, ne chief guest, Mheshimiwa John, ang' naloki ne wendwa mogen ma bende oche jodalawa, magi jale, Jokogelo, jirende, osiepe kod jowa ma wawuothogo moa Soni. Adwa kawo nafas ni mar mosou ni Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Microphone. Okay. Awe wuok odong' e lweta. Oh, wamor mar bedo kodu ka kawuono nikech ne wayudo luong. Ne wayudo luong ni odiochieng' ma kawuono achiel kuomwa ma en John biro bedo gi nyasi mar yweyo mar we tich. Kendo kane wabedo gi luong, ne wayie luongno. Onego wabed ka ji mang'eny. To nikech kaka piny ochuogore gi weche be kaka piny chal, koth be nyocha nyoro otemo bago ji, jomoko ok obiro e tich, jomoko obiro. To e wayudre ji matin mondo wapok represent Soni fraternity. Yani urwakowa. Mago joge na kuma ukelo no, adwa ni uti tijno nyaka giko. To zawadi be nyaka uyudi. Kanyo ema dwa ni wewe matin. Wewe kanyo matin. To koa ka wan gi geche kacha. Awendo be nyaka une. Ka ok kamano jodalawa, nikech kawuono nyasi ne ok nyasiwa. Wabiro mana mondo wamor kodu. Waseneno ng'wono e min wang'u nyaka ne wadonj ka, kendo wachiemo mwayieng'. Nikech John nyocha otiyo kodwa maber. Kendo John nyocha ok chal ng'ama duong' ka wan kode. John nyocha onyisowa kido maber. Miyo kane wayudo luong, ne ok wanyal tamre biro. Adwa kwayo ni Nyasaye jaduong', nikech weche te Nyasaye matele. Gimotimore ni be ok timore ne ji mang'eny. Samoro kata e gweng' ka wach in mana kendi. Abro kwayo jodolo gi jomoko, jodolo ng'eny. Mondo oket John e lwet Nyasaye, Nyasaye omede uru mar ndalo, omed songo higa. Dong' kamano jodalawa? Otiye gi gire mano wae ni kelo pi maliet gi mang'ich cha kuom muda.
Amina.
Ato ka anene aneno magi mobo. I hope no okelo pi maliet gi mang'ich. John ogike e kiwango monyalo madhe cha dhiang' mokel kani.
Amina.
Ka Nyasaye oyie. Ang'eyo ni mano jodolo biro wacho. Ka ok kamano, adwaro jowadwa gi bende omose jofune nying-gi. Eka un be ubiro ng'e ni ne gibiro ya ok gin be gibi ka picha onengi.
Wacho wacho nying, aneno ka wadwa loko. Wadwa loko, wacho wacho nyinge, ubo ng'e ni joma riek, josoni ng'e ni kiti soni.
Okweuru duto.
Okwe.
An Kansas Otieno, Jadhi Masumbi. Koro jaduong' ma koro nie mbele wa kani, watiyo kode nyaka kod dakika ma koro nowuok. Omuol. Kendo ka dipo ni kama kata ka nyathinde mamoko be nyalo kawo kidoni, ma kido mar dongruok. Ok nawach mang'eny. To Nyasaye mondo omede ndalo, one ber mar dhiang' moket kani. Obi omule kende. Mano ka wawach ni Nyasaye otimone maber.
Amen.
Ero kamano.
Amina.
Kwa wachungaji nimewasalimia. The in-laws ni pia nimewasalimia. Jodala donga fwana uru kama.
Wafwayo.
Awinjo kiluongo ni Jakarachuonyo. Akwala akwala. Amba Jakarachuonyo. Koro John osebedo osiepwa kuom higni mang'eny. Wan wayude e tich kendo chako owewa. Ma mano gima duong' kabisa. Koro an gi nying, ok adwa wuoyo mang'eny, an gi nyinga Boaz Okelo. Ma dala amba an mana machiegni ari nyaka. Koro jodongo mang'eny be ang'eyo ma Evans osiepna, ja nene moro be, jaduong' moro be nika. Koro ka ang'eyo ji matin, ero uru kamano.
Uru makofi uru.
Wawacho ni nang'o?
Amina.
Oh, nawacho ni katieko nyaka wach Kisungu kata Kiswahili matin eka fwenyo ni wasoli. Oh, kwa wenzetu kutoka mlima ama si ni mlima? Tunajua Kikuyuni ni mlima. Wenzetu kutoka mlima tumewakaribisha hapa. Oh, nilikuwa nasema John tulikuwa tumefanya na yeye kwa hayo muda yote. John tulikuja kwa kazi tukampata, ametutembeza, tumekaa na yeye vizuri mpaka siku ya leo. Sasa siku ya leo amepata ukubwa yenye hatukuwa tunajua Mungu anaweza kumpea. Sasa nilikuwa nasema kama tutakuwa tunamaliza, mweke John kwa mkono ya Mungu. John akuwe kwa mkono ya Mungu hadi atakapo ona maziwa ya ng'ombe yake, hadi atakuwa anakunywa maji ya hiyo kitu yake. So John ningemuencourage pia. John, vile mumesema, John ni mtu mtulivu. John ana mambo mingi. John mkiwa na yeye unaweza fikiria John ni mtoto. Juu John haongei sana. John ni mpenda watu. John akiwa hata na kitu kidogo hiyo mtagawa. So John alikuwa mtu mzuri kwetu, lakini kwa vile Mungu alikuwa anapenda, siku yenye itafika ili aache kazi akuje asherekee hiyo nafasi yake. Tunamuombea Mungu, Mungu awe nawe, Mungu akuwe na John hadi siku yake ya kukua hapa duniani itakuwa imefika. Oh, kwa hayo machache ningependa niseme jina yangu alafu nisonge. Kwa majina mimi naitwa Paul Okinyi. Mimi ni mkaaji wa huko Uriri, sehemu inaitwa Kakremba. Hapa nimefanya kazi kidogo, nilikuwa nakata miwa hapa, so wachache wananijua, wengi hawanijui juu nimesikia wengi ni wageni. So tumeshukuru na vile tumetendewa, tunasema wenye wameona hii sherehe. Niliona rafiki yangu mwingine anasema anaenda kustaafu. Kuretire ni kustaafu. Na mwambia mwema aenda staafu, atuache tukule pia.
Amen.
Kwa hayo mengi nasema asante, Mungu awabariki, mubaki salama.
Amen. Asante sana, asante sana.
Ajali barabarani, niepushe Baba, niepushe na mambo mbaya, niepushe na mambo mbaya Baba, kanisa mbaya, niepushe, niepushe na mambo mbaya Baba.
Seche duto
Nyasaye ber. Amena.
Wan iluongowa ni group mar Women of Faith. Jackie en achiel kuomwa. Ne waneno ni mondo wan bende ka nyasi machalo kama timore to wan be wabed achiel kod Jackie. Ka ok kamano to adhi kawo thuolo ni mondo ami jo Women of Faith mani ka te mondo fwa. Fwauru ne chokruok.
Amena, amena. Aya. Ere ng'ama tiyo? Ere wuotho? Aya.
Basha wani duong', basha wani duong', kik unene anena. Opek, opek. Dakugorwa kata sigalagala.
Erokamano. Ka gitika tika ni nikwanyo achiel e wang'
Ai Baba tembea, leo hii tembea, twakuita tembea, Baba tembea, kwa mashule tembea, walinde tembea, kwa wagonjwa tembea, Baba tembea, tubariki tembea, utuponye tembea. Ai Baba.
Yesu, anajua kunisikiza Yesu. Ai, Baba tembea, Amina, ai, Amina tembea, tembea, leo hii tembea, Amina, nakuita tembea, tembea, kwa wagonjwa tembea, Amina, Baba tembea, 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 Amina, leo hii tembea, tembea, kwa imani tembea, Amina, kwa baraka tembea, tembea, Elohim tembea, Amina, Baba tembea, tembea, twakulilia tembea, Amina, Amina tembea, tembea, Aiyawe tembea, Amina, Hosana tembea, tembea, El Shaddai tembea, Amina, Elohim tembea, tembea, sasa hivi tembea, Amina, ubariki tembea, tembea, kwa mashule tembea, Amina, uwalinde tembea, tembea, magerezani tembea, Amina, wawe huru tembea, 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 Amina, ai Baba tembea, tembea, twakuita tembea, Amina, kwa mashule tembea, tembea, twakuita tembea, Amina, kwa wagonjwa tembea, tembea, twakuita tembea, Amina, Baba tembea, tembea, ai Elohim, Amina, Baba tembea, tembea, ai El Shaddai, Amina, Amina tembea, tembea, Amina, Baba tembea, tembea, Alfa, Omega tembea, tembea, ai Baba tembea, Amina, twakuhitaji tembea, tembea. Ai Baba tembea, Amina, leo hii tembea, tembea, twakuita tembea, Amina, Baba tembea, tembea, kwa mashule tembea, Amina, walinde tembea, tembea, kwa wagonjwa tembea, Amina, Baba tembea, tembea, tubariki tembea, Amina, utuponye tembea, tembea, ai Baba tembea, Amina, sana tembea, tembea, ai Baba tembea, Amina, Amina tembea, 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 Amina, leo hii tembea, tembea, twakuita tembea, Amina, Amina tembea, tembea, sasa hivi tembea, Amina, kanisani tembea, tembea, hospitalini tembea, Amina, magerezani tembea, tembea, ai Baba tembea, Amina, tembea, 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 ukibariki, Amina, ukilinda, tembea, ukiponya, Amina, ai Baba, tembea, ai Amina tembea, Amina, nakuita tembea, tembea, leo hii tembea, Amina, ukitukuza tembea, tembea, ai tembea, Amina, kwa wagonjwa tembea, tembea, Baba tembea, Amina, Amina tembea, tembea, twakuhitaji Yesu, Amina, Baba tembea, tembea, Elohim, Amina, Baba tembea, tembea, El Shaddai, Amina, Baba tembea, tembea, Yahweh, Amina, Baba tembea, tembea, ubariki, Amina, utuponye, tembea, utulinde. Ozambe, Ozambe, Ozambe na ngai, Ozambe, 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 Ozambe na ngai, Ozambe. Anajua kunilinda Yesu, anajua kunipenda Yesu, anajua kunitetea Yesu, anajua kunilisha Yesu, anajua kuniridhisha Yesu, Yesu anajua kuniponya, Yesu anajua kunisikiza Yesu. Ai, Baba tembea, Amina, Amina tembea, tembea, leo hii tembea, Amina, nakuita tembea, tembea, kwa wagonjwa tembea, Amina, Baba tembea, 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 Amina, leo hii tembea, tembea, kwa imani tembea, Amina, kwa baraka tembea, tembea, Elohim tembea, Amina, Baba tembea, tembea, kwa kulilia tembea, Amina, Amina tembea, tembea, Aiyawe tembea, Amina, Hosana tembea, tembea, El Shaddai tembea, Amina, Elohim tembea, tembea, sasa hivi tembea, Amina, ubariki tembea, tembea, kwa mashule tembea, Amina, uwalinde tembea, tembea, magerezani tembea, Amina, wawe huru tembea, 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 Amina, ai Baba tembea, tembea, twakuita tembea, Amina, kwa mashule tembea, tembea, twakuita tembea, Amina, kwa wagonjwa tembea, tembea, twakuita tembea, Amina, Baba tembea, tembea, ai Elohim, Amina, Baba tembea, tembea, ai El Shaddai, Amina, Amina tembea, tembea, Amina, Baba tembea, tembea, Alfa, Omega tembea, tembea, ai Baba tembea, Amina, twakuhitaji tembea, tembea.
Ineno e mbele na kani? Mae aluongo nomera. E dalawa ka, e anyuondwa ka, en ma koro dong' kaka ng'ama ng'ongo.
Amina.
Koro omiyo sherehe ni de okosi.
Ok onyal.
Baba na bende neg minwa dok oyudore. Baba na duong', baba ne fuato baba na.
Amina.
Aya, miye, miye, miye.
Funde gi nyingi.
Assalamu alaikum. Kwa majina anaitwa John Otieno Nyandira. Nyandira no ema ne ofuatana gi wuon gi gi other two boys. Gin bende giduto ne gisedok. Ne weche mar otek mane oyuda gokinyi, ne an bende akwongo nu dala ka. To a weche moko hold ya back, ok anyal manage, korka tieko gi sani bende ok orumo. Koro akwayo mos makende kuom deko, kendo Nyasaye omed bedo kodu kwa sherekea abe koro abiro. Erokamano, Nyasaye ogwedhu waduto.
Mina jaduong' mina oke.
Ai Baba tembea, twakuita tembea, kwa mashule tembea, twakuita tembea, kwa wagonjwa tembea, twakuita tembea, Baba tembea, ai Elohim, Baba tembea, ai El Shaddai.
Agone Nyasaye malich erokamano kuom loso nyasi modiochieng' mar kawuono. En erokamano maduong' ahinya magoyo ne Jehova Nyasaye. Ne ok wang'eyo ni ne wanyalo chopo e odiochieng' mar kawuono kaluwore gi pek mwasebedogo. Koro omiyo agone Nyasaye erokamano maduong' ahinya. Ne wuon Agal gi osiepene te, agonu erokamano kuom gimutimonwa. Jodolo, agonu erokamano maduong'. Osiepena, agonu erokamano maduong'. Wede mane iye ka te, agonu erokamano. Meduru bedo gi chunyno. Ka wadu moro ogonu ripot ni yawa an gi wach ma kama, to uchopo kaka utimona ni. Agonu erokamano maduong' ahinya. Abedo gi mor ma gima anyalo wacho nyalo mana tama. Koro akwayo ma Jehova Nyasaye ni koyie, to telnuru kubiro dok kuonde manuwuoke, to uchop gi kwe e nying Ruoth Yesu.
Amen.
Okay, nitie osiepna moro man gi wach ma adwa nowachi. Koro anyalo miye thuolo matin mondo mi owuo.
Amor godiochieng' ma kawuono. Kapok awacho mor ma an go, family ni en osiepwa kabisa. Kendo kane Mama Jacqueline opimona wachni, to nonego bed ni ayudora kamoro e thuoloni ma kata en ong'eyo. Tawe mano mondo ayudra ka. Omiyo wagone Nyasaye erokamano ne baba ya Jacqueline Ma koro duogo dala. Ago erokamano nyaka ne joka ochewa ma bende oyudo thuolo mondo obi one kaka jaduong' duogo pacho. Amor kuom gik duto motimore ka, kendo sama ng'ato otieko thuolone e tich kocha koro duogo bet dala, gima nyaka wang'e ni ngima nyalo bedo matek kata nyalo bedo maber. Kik wapar ni kaka koro wamor kani e kaka gik moko duto biro timore. Omiyo onego bed ni kata ng'ato ne kelo nyaka kibrit, ok aneno kibrit mar siling 5 ka, ma mano nyiso ni ngima nyalo biro nyaka e 5 bob. Onego bed ni wan kata gi sukari ya kwota, onego bed ni wa present kata sukari ya kwota ka. To ok aneno ka mano otimore, to ang'eyo notimore e roho. Ka ok kamano to Nyasaye ogwedh ji duto te manoyudo thuolo mondo obi ka e nying Ruoth Yesu.
Shukuru wote ambao mmekuja ili tusherekee na mzee wetu. Huyu ni babangu na pia mama yuko pale, na pia wana Sirari wote wamekuja. Kuna watu wa Karachuonyo, mimi natoka Karachuonyo. Kuna watu wa Imbo kule Central Nyanza wako hapa. Sisi wote ni marafiki. Pia natoa shukurani nyingi sana kwa bishop wangu. Bishop, asante sana kwa kuitikia wito na kweli umetimiza ahadi ambayo uliniambia kwamba utakuja. Kwa hiyo tunashukuru sana askofu wetu. Mama Bishop, asante sana. Dada na pia Baba Jimmy, asanteni sana. Kwa hiyo wote nawashukuru sana. Utena maber. Kendo biro kategno, Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano.
Bishop, we appreciate you for your coming. Our visitors from all over, from Karachuonyo, Sirare, and wherever. We are highly appreciating you for being here with us since the beginning up to now. Ne jodala mantie, agoro kamano kuom biro konyowa timo nyasi mar jaduong', nikech ng'eny ji timo ga nyasi mar ng'ato kosenindo. To ma obedo paro maber mondo mi tim mare ni kapod ongima oneno kendo nyalo wuoyo gi ji. Donge umor gi mano? Be umor gi mano? Bwana uru kamano. Awinjo koseluongo nyinga iluonga ni Ochieng' Okomo, nyinga machielo iluongo ni Evans. Aja Kogelo. Third born e dala ka. An ema ne dier ji abich go, ji ariyo mbele na, ji ariyo ng'eya. Koro an ema an katikati. Koro agoyo erokamano, to Nyasaye duoko erokamano. Though uwuotho wuoth maratego, jok moa maboyo boyo, morigo gi, oh, I'm very sorry. Wenye wametoka mbali, wenye wametumia magari ama pikipiki, tumewashukuru, lakini tumewapigia pole. Si kwa kupenda kwetu, lakini kazi ya Mungu. Hatuwezi tukapinga, lakini tumeshukuru amekubali hadi mkafika pahali papa kwetu. And we thank that for the Lord. I have not much to say, but only to thank God and to appreciate you. And while leaving this compound, you leave us with blessings, you go with blessings, and the mighty Lord be with us and unite us together. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you. MC, I appreciate.
Bariki kila moja. Tunakushukuru mtubarikia, hata mvua umetushikilia. Tunasema asante. Tumekula, tumekunywa, tumefurahi. Jina lako libarikiwe. Yes. Mahali chakula imetoka wape zaidi. Waliopanga hii mipango yote wabarikie. Yes. Bariki hata Master of Ceremony ambao ametuongoza vizuri. Bariki boma hii. Tunapoondoka utuongoze katika neema yako. Tunakushukuru maana ni mwaminifu. Tunatarajia mwaka mpya lenye fanaka 2026 katika jina lako. Asante kwa ajili ya mambo yote. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, tumeamini. Amen. Amen.